Elekee mkoani Rukwa. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medadi Kalemani amemwagiza mkurugenzi mkuu wa mradi wa kusambaza umeme vijijini REA Gissima Nyamo-Hanga kuhakikisha wakandarasi watakaohusika katika awamu ya tatu ya mradi huo wanazingatia taaluma na weledi. Akizindua mradi wa umeme vijijini awamu ya tatu kimkoa kwenye kijiji cha Kabwe wilayani Nkasi, Dr. Kalemani amesema baadhi ya wakandarasi wanatuhumiwa kutokuwa na ujuzi wa kutosha na hivyo kuhatarisha usalama na maisha ya watu na mali zao. Msimwa Ernest ana taarifa kamili.
Kwa hiyo leo tunazindua rasmi katika mkoa mzima wa Rukwa hapa Kabwe.
Daktari Kalemani amelitaka shirika la umeme nchini kuhakikisha mradi huu wa umeme nchini unakamilisha malengo yake ya kupeleka umeme kwenye makazi na maeneo yote yanayotoa huduma za kijamii ili kusaidia miundombinu ya kutekeleza miradi ya kiuchumi na ya kimaendeleo.
Kuanzia leo, nitasema baadaye, nimekuja na mkandarasi ataanza kufanya kazi ya kutundika maumeme kuanzia hapa Kabwe.
Viongozi na wataalamu mbalimbali wa nishati ya umeme walioshiriki uzinduzi huu wa REA awamu ya tatu walipata fursa ya kuelezea mikakati itakayowezesha maeneo yaliyobaki kupata umeme katika awamu mbili zilizopita wanakamilishiwa upatikanaji wa umeme katika kipindi cha miaka miwili ijayo.
Na anayepinga maendeleo, utaratibu wangu kamata, weka ndani. Na nyie mnajua.
Umeme ni maendeleo, umeme ni viwanda, na watu wa mkoa wa Rukwa wanahitaji maendeleo na wanahitaji viwanda.
Kwa yote ambayo utahitaji kutoka TANESCO, tafadhali hakikisha unaipata kutoka ofisi za TANESCO, kutoka kwa wafanyakazi wa TANESCO.
Kuzinduliwa kwa mradi wa kusambaza umeme vijijini kwenye kijiji cha Kabwe kimkoa wilayani Nkasi kunahitimisha lengo la serikali la kuhakikisha vijiji vyote vya mkoa wa Rukwa vipatavyo 339 vinapata nishati ya umeme ifikapo mwaka 2020.
Kutoka hapa Kabwe, mwambao wa Ziwa Tanganyika, wilayani Nkasi, mimi naitwa Nsimba Ernest wa TBC.